Ya mwanamke na mwanamume na furaha na ushiriki wao, wapi wafanye nini, tunasaidiana nao vipi, na nchi yetu itakuwaje kama kutakuwa kuna ushiriki wa wote wanawake na wanaume. Kama tunavyoelewa watu hao wote ni muhimu. Zanzibar asilimia zaidi ya 51 ni wanawake, asilimia 49 ama kidogo less ni wanaume. Kwa hiyo sote hapa tuna jukumu na tuna umuhimu na ni rasilimali kubwa ya kujenga nchi yetu kiuchumi, kijamii na kisiasa. Kwa hiyo nadhani ni masuala ambayo yanaongeleka, na leo hii nadhani hata tuna kiondoka, naona tutapata hii ambayo Profesa Zidi hapa ametusaidia sana kuandaa jinsi ya tumesema Uislamu na ushiriki wa wanawake katika masuala ya uongozi, kwa hiyo na jamii kwa ujumla. Nadhani na sisi mwaka jana ile nadhani mwisho tuliandaa hii pia ushiriki wa wanawake katika uongozi. Wale ambao walishawahi kuwa wanaume wa mabadiliko nadhani watakuwa wanajua. Wamo wanaume wa mabadiliko? Oh, ya, asante. Nadhani watakuwa wanajua. Huu umeeleza masuala mazima ya kijinsia. Hii utaona imeeleza masuala zaidi ya kwa upande wa dini ya Kiislamu. Kwa hiyo nadhani hizi zote mbili ni nondo nzuri kwetu sisi kuweza kuzisoma na kuzijua na kuzichambua na kuzijadili, kwa sababu hizi nchi zetu ni nchi huru. Kwa hiyo hatupaswi kufungwa fungwa, tunapaswa kuwa wazi, tuseme hichi ndicho, hichi sicho, hichi tunafanyaje, hichi tunafanya hivi, naona maoni yangu hivi, vitu kama hivyo. Nawashukuru sana bila kupoteza muda, labda Bishifa ungeweza ukawasalimia watu. Asalamu alaikum.